Tuko kwenye kanisa la El Shaddai lililopo Ipinda Kyela. Kaka, ongera na maandalizi ya semina ya neno la Mungu.
Asante.
Tumeambiwa semina yenye neema maradufu kaka. Hii inamaanisha nini neema maradufu kwenye kanisa hili la EAGT?
Manake ni baraka juu ya baraka, baraka zinazidi.
Baraka zinazidi. Kwa watakaoshiriki mwake baraka watakuwa nazo za kuzidi.
Za kuzidi sana.
E bwana, safi sana. Kaka, labda maandalizi ya semina hii labda yakoje kiongozi?
Maandalizi ya semina hii yako vizuri. Tumeandaa matangazo kama hivi unavyotuona, tuko live kabisa kwenye Kasumulu TV.
Naam. Naam.
Tunawakaribisha watu wote, lika zote, makabila yote.
Ndio.
Karibuni sana Ipinda katika kanisa EAGT Ipinda kwa Askofu Joseph Robert Mwabwagiro.
E bwana, kwa askofu nani hapa?
Hapa sisi tunategemea kukutana wageni kutoka nchi za nje.
Naam.
Wazungu pia wapo, Wachina wapo.
Ya
Yaani kabila lote, watu wote wanakaribishwa.
kwa mambo ya international.
Yaani mambo ya kimataifa.
Lakini pia kuna ndugu zetu wenyeji wetu wa Ipinda, wengine wanakuwa hawajatambua, lakini wanaenda kutuona moja kwa moja kwenye Kasumulu TV online. Una lipi la kuambia ndugu zetu majirani ambao hawakusikia lakini ndipo wanakuona wewe moja kwa moja ukiwa unasisitiza kuhusu semina hii?
Sawa kabisa mtangazaji. Nawakaribisha ndugu zangu wote wa majirani zetu, makanisa yote. Sisi hatuna ubaguzi wa makanisa wala makabila.
Ndio.
Uwe wa Lutherani, uwe wa Moravian, uwe wa Roma, sisi tunakukaribisha tu, kwa sababu hii ni neema juu yako.
Amen.
Haijalishi kama ukoje, kuna magonjwa, una matatizo tofauti, wewe karibu sana.
Ndio.
Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa.
Naam. Semina hii itaanza saa ngapi kaka labda?
Hii semina itakuwa inaanza rasmi mida ya saa 9 jioni mpaka saa 12 jioni kila siku.
Naam. Bwana sasa, labda kama kutakuwa na kiingilio chochote kwenye semina hii kaka?
Kwa Mungu hakuna kiingilio. Kwa waganga tu ndio unaingia na wanakuambia leta kuku, wanakuambia leta ng'ombe, mbuzi, lakini sisi ni bure kabisa.
Na ndio. Okay.
Tunakuombea bure, unapona bure, unaenda nyumbani kwako, unaendelea na maisha.
Labda mmejipangeje jinsi ya kuienzi na kuiumudu hii nani semina, mmejipangeje kama kanisa?
Tunamshukuru Mungu ametuwezesha.
Naam. Yes.
Sehemu ipo ya kutosha.
Naam.
Kuna watu wote ni wakukaribishwa, kuna mahali mtafika, mtapokelewa vizuri, mtakula chakula cha kiroho na chakula cha kimwili pia mtakula, maana kuna watu wengine wanasema nimetoka nyumbani na njaa sijala, lakini wewe ukija tu kautana na mimi utakunywa na Pepsi.
Ndio. Naam. E bwana.
Karibu sana.
E bwana safi. Itaanza lini semina hii kaka?
Hiyo semina inaanza Jumatatu mpaka Jumapili.
Ndio, tarehe 3. Ni wiki nzima.
Yaani ni wiki nzima ya mfululizo wa neema maradufu mahali hapa.
Hatari kabisa. Waambie jina lako unaitwa nani kaka?
Mimi kwa majina naitwa Samson Emmanuel Mwakatage. Ni mwimbaji wa mataifa, pia ni mwalimu wa kwaya ya Ebeneza.
Wewe ni nani kwenye? Tuko pamoja kiongozi.
Amina.
Wapungie watu mkono kaka. Safi kabisa.
Karibuni sana.
Thank you.
Na mtu yoyote anayelaani, mimi 100% simwamini kama ni mtumishi wa Mungu, yaani ambaye kinywa chake kiko karibu kufanya nini? Kulaani watu. Yaani ukimkosea tu kidogo amelaani. Mimi siamini 100%, kwa sababu unapowalaani watu na wafanya watu wawe dhaifu. Naongea na laana lazima igeuke, watu waachiliwe, watu wawe huru, watu watembee katika baraka. Kwa kanisa ni baraka ya Mungu aliye hai, na Mungu anajivunia kanisa. Kwa kuwepo tu kwetu hapa, tunaimba, tunasifu, tunacheza, ni baraka mbinguni. Lakini walaani nchi lazima wapigwe, lazima Mungu ageuze laana kuwa baraka.